Great, great news, guys.
Hamna. Manze tumeachana.
Mumai break up.
Sasa hii ya mwisho.
We ngoja.
Celestine Ndinda Wakavinye finally ameongea.
5 years from now, you're gonna be a very different person.
That's true.
So hakuna mambo ya time. I want to
So finally Celestine ameongea after ku break up na Njuguna.
For the sake of my peace of mind, for the sake of my mental health, for the sake of a belief that maybe one day nitaingia kwa ndoa ndoano. That letter was written by Njugush, not Kimani. Uh-uh. And you know Njugush is a comedian.
Na Njuguna ndo akakuwa anaongea, anakuja akitupea the intros ya oh tumeachana, oh sijui nalia mwanaume nini amenyang'anywa mali nini nini.
Also change. Also change. The things that you used to care about, now you no longer care about them. You start caring about other things that were really meant nothing to you.
Boy child tunaumia. Every time we start to do better, something must come through. Sisi tumejitolea. Tumejitolea.
So sahizi ndo Celestine ameamua wacha niongee. Na ni kwa sababu watu wameenda kupush Cele wakamwambia you must speak this thing, tunataka kusikia kutoka kwako because hakuna venye utasikia one side of the story alafu uanze kujudge.
But kuna ile unasemanga mimi nimechoka.
Nani alidump mwingine?
Eh?
Nani alidump mwingine?
Hakuna mtu alidumpiana, but ile unasemanga mimi nataka break.
Nani alisema?
But hakuna msee.
Does that
Nani alisema?
Mimi natakanga break kila saa. As in kuna hizo times you used to taka break every now and then. Hey, I want a break. Hey, I want to breathe.
What does that even mean?
Nothing.
Atuambie, atuambie.
Ngoja, ngoja. By the way, una speak for madem leo.
We need to hear to both side. Na so ndo Celestine amekuja kuongea, na baada ya kuongea watu wamestuka kukuja kurealize kumbe Njuguna alikuwa the sharp boy. Njuguna alikuwa the sharp boy kwa sababu first of all Njuguna saizi Celestine ana anything on from the Njuguna. Wakavinye hana kitu yoyote. Njuguna tayari ashabadilisha kila kitu, ashaandika kumbe mali yote yenye alikuwa na amenunua hiyo ma Super Metro anaown pale kwa Super Metro Sacco, ameziandika zote kwa jina ya mama yake mzazi. Na that's why mnakumbuka guys, kumbe hii by the way podcast ilikuwa inatoa secret fulani na watu walikuwa realize.
Wewe ulikuwa tu unaenda hivi.
Mimi nilienda tu hivi.
Ni kama kuku zinafunguliwa asubuhi kile itapata ikule.
Mimi nilienda tu hivi, I swear.
Hapana.
Akitimu, I didn't have a marking scheme.
So mimi hata hakuna kitu special uliona.
I met this person.
Ni kimutu tu
I was idle. We were having a good time.
happen.
Kila video ilikuwa kila mtu anatoka ukweli fulani mmoja.
Machaji na manyonyo is. Mimi kenye nimejua jo kwa hii mtandao usiaiweka mapenzi yako hapa kwa hii mtandao. Mimi mtajaona kwela wangu kwa hii mtandao mtajaona.
Na ndio mnakumbuka kuna video fulani Celestine alikuwa anasema aje, ana hate the way Njuguna is a yes mom. Yes mom, yani ule kijana mwenye kila kitu mama yake akisema ni yes mom. Yes mom, yes mom. Mnakumbuka hiyo video fulani, nikipata nitawekea hapa hivi. So welcome guys to BIGY TV. My name is Biggie, and if you like this type of content, make sure umepiga like pale hivyo, alafu umeacha subscription yako na maoni yako kwa comment section, usikose kuweka. Na ndio maana nasema unless wewe ni sheitani, unless you are a devil, ndio unaweza furahia venye Njuguna na Wakavinye wameachana.
Hakuna marriage inaweza survive hii Kenya. Hakuna. What? Nini may happen? I mean, hii marriage imekuwa ndio role model yetu. Kila mtu alikuwa na feel yo, marriage inaweza work. There is a percentage of marriage that inaweza work because this is working so.
Say yes weye. Kiai. Wewe unajua tungekuwa state sasa tungekuwa tumesha clap. Kwani huyu ni wa wapi? Oye, say yes aki oye, say yes.
No.
Haya. Uu. Gai. Wa. Oye.
Hata sijasikia vibaya.
Ukweli. Oye.
Wacha niwaambie ukweli, unless wewe ni shetani ndio unaweza furahia, because hakuna kitu chungu sana kama the separation of two wenye walikuwa wanapendana. Hata kama watu walikuwa wanapigana aje, hata kama watu walikuwa wanafanya drama gani, walikuwa wanapigana, kuna the main reason na kuna solution yenye maybe ingefanyika or dig down from the deep kwa mizizi, kuna solution ingepatikana na hao watu ingefikia a situation where Wameachana because hapa tutablame wazazi wao, because this thing walikuwa wanaifanya secret, walikuwa wanaumia ndani kwa ndani. Even their closest friends, kama kuna rafiki yao mmoja alikuwa anajua hii kitu na akanyamazia, kina Kabi wa Jesus, kina mkurugenzi, kina Abel, kina nani, kina Butita, walikuwa wanajua hii story zote na wakanyamazia. We will blame you guys, we will blame you because saizi wanaumia, wanachekwa, wanasengenywa, wanaongelelewa, na mlikuwa pale na pengine mlikuwa mnajua, unless ikuwe mlikuwa mnajua hii story,
Bado tuko kwa historia ya Wakavinye na Njugush. Nani aliwaambia ati watu wakiachana ni vibaya sana? Watu wakiachana kwanza wanapatianaga space. Watu wakiachana, wengine hata hawajai achana, wengine wanatafuta freedom yao. Kama Kavinye anatafuta freedom yake, yeah, anatafuta freedom yake kwa sababu inaonekana ni hali ya cha Njugush, anatafuta freedom yake.
because this is so bad guys. This is so bad. Walikuwa na kila mtu ana accuse mwenzake because of something enye ifai, because watu wengi imekuja ikajulikana, huenda ikawa Celestine ndo alikuwa anataka waachane ili mali ifanye nini, igawanike katikati. That's why amekimbia kotini kuenda kufanya ku file for a divorce, because these guys, remember, walikuwa wameoana kwa ndoa. Njuguna na Celestine watu waliokotana huko kwa social media ati tu wakaoa, walifanya harusi rasmi, wako na certificate. Wako na watoto, wamelock that relationship.
Wakavinye has a big chance to recover the properties acquired into this matter. All that Wakavinye needs to do is to file a divorce proceeding and go to the High Court and prove her contribution into the acquisition of this property.
That's why nakwambia you will celebrate this issue kama wewe akili yako yuko timamu. Be an overthinker, think about the situation. Ni nini ilisababisha?
Kubaliana na mimi ama ukatae, but hakuna mwanaume hagongewi. Hakuna mwanaume hagongewi, sisi wote tunagongewa. Tofauti ni ati wewe bado hujashika wako akigongwa.
Sababu huwezi niambia kuna mwanamke yeyote, mi siwezi elewa kitu kama hiyo, na I don't believe something like that. Kuna mwanamke yeyote mnaweza toka from the grass, ni ground ama grass, ground, mkuje mpaka kwa grass, mkuje hapa juu mme build it together, alafu ukuje na mental nini idea je ati wacha niachane na huyu msee niko independent. I don't think so. Sidhani kama kuna kitu kama hii inaweza happen.
Shida yenyu mnataka tuko, and before you came into my life I used to live hivi.
Kuna a whole
Sasa unataka nikae hivi, unataka nikae hivi na mimi sitaki.
But you never used to throw socks kwa mlango.
Hii story ya Njuguna na Cele ni gani? Before niwafikishie pale the point where Cele ameongea na akatuambia ukweli enye kila mtu amestuka akashindwa, we, kumbe kuna ropoko huku nje na kuna kaukweli kamejificha. Point number 1, Njuguna ndo alianzisha hii story yote mwaka jana, na nikafanya hiyo video na mkakuja mkanipiga mawe, mkaniweka mawe vibaya sana, mkaniambia is none of your business, are you celebrating? Mi nilikuwa nawaambia tu I am overthinker. Njuguna amekuja analia, hii si skit. Njuguna anaweza lia aje kwa skit? Njuguna analia na anaongea in a short form enye only the overthinker anaweza elewa. Nikawaambia hao watu wameachana, hao watu kuna issue inatokea, because mi nilikuwa fans wao na nilikuwa nafuatilia hizo iko si iko nini, nilikuwa nafuatilia hiyo by the way. Na kila video alikuwa anaongea ulikuwa unaona ai, this conversation, kuna venye tu unajua, kuna venye tu couples wanaweza ongeleshana hivi uone hapa kuna amani, hapa kuna peace, na kuna tu conversation unaweza sikia watu wawili ujue he, hapa kuna kitu inakula ingine, ama nasema uongo? Okay, tuachane na hiyo.
Salimia mam na usalimie baba.
Nitamsamilia mimi, hata nitamsamilia sisi wote.
Na hii shida yote imeletwa na nini?
Susu.
Ha?
God have mercy upon us.
Susu.
So kulikuja kukasemekana nje Njuguna ndo the first one alianzisha the mboromoko ya ndoa yake, unaona? So watu waache kusema oh, Kavinye alikuwa atosheki ndo maana akatoka akagonga nje, oh, Njuguna amegongewa because he's a weak, Njuguna amegongewa because sijui hajiwezi.
Unataka kuniambia ati Njugush ni morio wa kugongewa jo? Unataka kuniambia huu nyonyo isele? Huu ni nyonyo anapeleka kinywero huko nje ishandwe. Eh?
Yaani hawa watu wenye wametoka mbali anataka kuniambia ati nyonyo anadhombodho huko nje. Haribu ndoa ya miaka 82. Ai, watu wache mambo hapa nje jo. Unaona? Anyway.
Wache nikuambie, listen and listen carefully because Njuguna ndo the one alianzisha. Njuguna ndo alipatikana akicheat na msichana mwenye walikuwa wanafanya na yeye ma adverts, walikuwa na work together na yeye. Njuguna alicheat na kalala na huyo msichana na akapatikana na Wakavinye akajua hiyo story yote. Wakati Wakavinye alijua, the only mistake Wakavinye alifanya ni kitu inaitwa revenge. Revenge is very bad in this world, man. Revenge ni kitu ingine mbaya sana. So Wakavinye akaamua kwenda kufanya kitu inaitwa revenge. Wakavinye akajua ulala na mmoja, mimi naenda kulala na watu wanne. Na hiyo kulala na watu wanne, mtu wa makucha yake, mtu wa akadriver pale hivyo tu kadriver ka hiyo masako yao. Haya, kuna hao marafiki wa Njuguna. Sasa hiyo ndo makosa Wakavinye alikuja kufanya katikati yake, na katikati ya hiyo makosa anafanya kukazaliwa kitu mbaya zaidi. Makosa ikafanyika. Makosa ikapatikana. Makosa yenyewe Wakavinye akapata mimba, na hiyo mimba akakuja ikabidi aitoe kwa sababu ya purukushani na purukutundu zenye zilikuwa huko ndani.
What does a break mean?
I don't know. Juu sijawahi ipata. Okay, as in kuna ile time inafikanga tu, lazima hiyo kukosana. Unasema, "Eh, mimi nataka break."
Hiyo ndio time ya sampling, sampling, kujua kama
Alafu unangojanga uambiwe hakuna break.
Atuambie, muulize tena hiyo.
Unaambiwa chukua break.
ndio nasema hii break kwa madem, it's a concept. It's what madem husema hiyo story ya space. Hiyo ndio time yenye dem hupata nafasi ya sampling, kujua what the world has to offer ama
Ah, okay, not really. 'Cause inakuanga ile ya, wacha kwanza nifikirie kama I want to continue with this.
alafu unakuja unapata Njugush is the only.
Alafu unaona, ai, sasa hata break. Sasa okay, naweza sema nataka.
Because sijui wanaume, I don't know, even mimi ni mwanaume, but mwanaume akicheat anaonanga hajafanya makosa. But when woman cheat unaona, hey, hii dunia na imegeuka. Unaona amefanya the one very big mistake ijoifanyika in the world. I don't know, sijui ni nature, but I don't, mi sijui understand, sijui elewa why.
The game was fine.
Fact, wacha niwaambie siri moja. Unaona hata mwanaume wakati ana cheat, when a man cheat, hajawahi chukia bibi yake, hajawahi chukia wife yake. Deep down anajuanga, I really really love my wife. But we don't know kama mwanamke akicheat huwa bado anapenda, because wanasemanga wakati mwanamke ana cheat is over. Yani ndo aende atole mwanaume mwingine nguo, anakuanga tayari ashakudharau, ashatoka kwako, yani ana feeling na wewe. The same way when a woman decide to love, he really love. Mwanamke akiamua kupenda anapenda kabisa. So huwa analinganisha, wanasema mwanamke naye akiamua kukuchukia, that's why anaenda kutolea mwanaume mwingine nguo. Anyway, that's none of my business. We are here. So guys, hiyo ika happen na ndo maana wakaseparate.
Wow. Yani I just woke up to very bad news and I just feel like honestly tunahitaji kuombea marriages. Marriage is not easy, but it is a very, very beautiful thing created by God. And at this time, yani, we need to be serious. Like lazima tu tuingie kwa maombi, tuombee tu marriages zetu.
Njuguna amekaa kaa akaona hapana, ile impact ya kwanza iliisha. Cele kuongea kitu. Amekuja na ya pili akatoa evidence akasema we were coparenting since last year. Njuguna mwenyewe amekuja akasema mimi na Wakavinye we are not together, tuna cooperate, tuna co-parent. Na yenyewe ukifanya research na ufanye uchunguzi wako vizuri, go back to the Njuguna to Celestine video, utaona that podcast wakianzisha ilikuwa with 1M. Ilikuwa na lengo moja yake na Njuguna kukaa chini kuongea, by the way. But since 6 months hao watu hawajai post anything. Na in that 6 month ndio Njuguna alijaribu kurudisha content kwa channel yake. Ndio hiyo mambo, ndio hiyo wenye wanasema oh ni kiki, oh ni Njuguna tu anatoa tu zile jokes zake. Sometime you need to call these people wenye wanakuanga na jokes. Unaona huyo rafiki yako unajuanga ako na jokes, huyu ni gangster, huyu ni gangster, huyu hawezi pigwa na heartbreak, huyu hawezi pigwa na depression. Call that guy because sometimes joke hata hao wanararuliwanga. Huyu mtu unaonanga anatoa jokes unacheka. Sometimes hata hao wanapigwanga na ma stress kibao. Sometimes hata hao wanakuanga na ma depression, lakini akipata na wewe anaongea jokes wewe unacheka, but deep down Huyu jamaa anaumia. So that is the situation iko pale kwa Njuguna, because people wanaona Njuguna ameandika tu jokes, watu wakareact. Mara oh, maybe anataka kurudi kwa mtandao, mara anataka kutoa sasa, anataka kuanza content, so anakuja na kakiki fulani. No, this guy ukiona kina close friend wake wameanza kuongelea hiyo issue ni more serious, na unashindwa walikuwa wapi? Mi huwezi niambia, you cannot tell me anything manze. Au marafiki ya Njuguna close hamwezi tuambia kitu, because mimi hata rafiki yangu nikikutana naye hivi tukiongea tu ya kwanza ya pili ni aje poa nini, nishajua huyu jamaa ako na shida fulani, nishajua kuna situation inamsumbua. How comes mmekaa na watu miaka kadhaa wakikorofishana na hati mjui? Saizi ndo mnakuwa shocked ati hata nyinyi mnashangaa what really happened. Mnashangaa ni nini imetokea. Kama sisi wache kutubeba wana bana, hata tuachane, that's none of our business pia. But nyinyi ni marafiki bure, nyinyi ni marafiki bwege. You supposed there to solve the issue of Njuguna. So sahizi guys, sahizi kumeumana because Njuguna Celestine Ndinda Wakavinye alikuwa nadhani sasa hali imekuwa, situation imekuwa hard, wacha aende sasa aseparate mali yake na nani na Njuguna, kila mtu akae na mali yake. Kama ni hizi Super Metro 10 tuko nazo, mi nikuwe na 5, Njuguna akuwe na 5. Hii shamba, hii plot, hii nyumba tugawane, tuone ina worth pesa milioni ngapi, tugawane every detail, every cent, every single coin yenye tulitafuta pamoja, kwa sababu tunajua vizuri Njuguna na Cele wakipatana hawakukuwa with anything. This mali yote wametafuta wakiwa pamoja with their work hard na kuplay smart. Unaona? So Cele ameenda kujaribu ati anataka kugawa hiyo mali, akakuja akagundua Njuguna aliandika mali yote kwa mama yake. So even uende kwa koti gani, mali ni ya mama. Mali ni ya mama. Mali mnaweza gawana ni watoto peke yake, saa hiyo ndo damu yenyu. Because Njuguna hata kuandika kwa mtoto wake.
Inaibuka ya kwamba Mary Ndinda Wakavinye, eh? Reason ya kudivorce na Njugush ilikuwa apate mali.